Kama ni mwana Simba anavaa jezi yake ya Simba, kama ni mwana Yanga anavaa jezi yake ya Yanga. Hatuna ubaguzi. Akifiwa tunampa milioni 1 kama pole. Michezo sio ugomvi, michezo ni afya, michezo ni uchumi.
Ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba na Yanga waliopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ambao wameamua kubadilisha ushabiki wao kuwa fursa, huku wakilaani vitendo vya baadhi ya watu wanaogeuza michezo kuwa vita.
Naitwa Rochungura Evaristi, ni mwenyekiti wa BSY Group. Chama hiki kimeanza mwaka jana tukiwa na watu 75 na kwa sasa tuko wanachama 325.
Na nini ambacho mnakilenga kwenye hiki kikundi chenu?
Hiki kikundi kinajikita sana kwenye kusaidiana kwa shida na raha, vile vile kujiinua kiuchumi.
Ilikuwaje awali wakati mnajipanga kuandaa hiki kikundi, mlipata changamoto gani za kuwapata mashabiki wa Yanga na Simba ili muungane muwe na kitu kimoja?
Ni kweli mwanzoni tulipata changamoto kwa sababu tulikuwa kipindi hicho tulikuwa tukikutana hatukai pamoja. Simba anakaa peke yake na Yanga anakaa peke yake na kuzomeana. Lakini kwa sasa hivi baada ya chama kukutana na tukajiunga tukawa chama kimoja, sasa hivi hakuna kusema kwamba huyu ni mwana Simba huyu ni mwana Yanga. Tunashangilia tu kawaida, na mmoja akishinda tunampa pongezi, kwa sababu michezo sio ugomvi, michezo ni afya, michezo ni uchumi.
Kitu gani ambacho mmekuwa mkifanya mpaka sasa hivi?
Sisi mfano mwanachama akiuguliwa tunampa pesa ya kutibiwa hospitali, akifiwa tunampa milioni 1 kama pole, tunamletea kilo 100 ya mchele, tunampelekea mafuta ya kupikia lita 10, tunampelekea maji ambayo watakunywa msibani katoni 30.
Mpaka mnaenda mkiwa kwenye muonekano gani?
Tunaenda tumevaa Simba na Yanga kama ulivyotuona. Kama ni mwana Simba anavaa jezi yake ya Simba, kama ni mwana Yanga anavaa jezi yake ya Yanga. Hatuna ubaguzi, lakini jezi kila mmoja anatambulika kwa chama chake kinacho ambacho anatokamo. Maana yake kama ni Simba ni mwana Simba, au kama ni mwana Yanga ni mwana Yanga. Na chama chetu sharti ya kwanza uwe ni shabiki wa Simba au wa Yanga.
Na vigezo vyote mnaviangalia nje ya kuwa shabiki kati ya Simba na Yanga ambavyo mnavizingatia ili kuweza kumuunganisha mtu awe mwanachama?
Yes. Tunavyo vigezo. Kwa mfano kama uko nje ya mkoa huu hatuwezi kujiunga pamoja, kwa sababu chama chetu ni ndani ya mkoa wa Kagera. Ndio maana kimeandikwa Bukoba Simba na Yanga, ni ndani ya mkoa wa Kagera. Na nje ya hapo bado tunakuwa na kuangalia, je, huyu mtu ni mstaarabu? Maana sisi tunahitaji mtu mstaarabu, usiwe mkorofi, usiwe nini. Nafikiri umeona kwamba wote ulivyokuwa mmekaa nao, umesikia kelele au nini, fujo zozote hazikuwepo. Kwa mantiki ni kwamba wote wana discipline. Tunachojali ni kwamba huyu mtu ana discipline, lazima utoke kwenye nani mtaa wako, tuletee barua mtaa kwamba huyu mtu ana matatizo.
Ni zaidi ya mwaka mmoja tangu mmeanza, muitikio ukoje mpaka sasa hivi kwa hawa mashabiki ambao pia ni wanachama wenzenu hapa?
Mwitikio uko vizuri kwa sababu na wewe mwenyewe umeona. Tumeanza na watu 75. Leo hii tuko 325. Uone kwamba kuna mwitikio mkubwa.
Kwa majina naitwa Godwin John aka Zungu Fashion. Chama chetu kwa kweli nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza chama chetu wakati tunakianzisha tulipata changamoto kubwa, lakini kadri tulivyokuwa tunasogea mbele Mungu alituongoza.
Neno lako ni lipi kwa hawa watani wenu, lakini pia kwa mashabiki wa Simba Tanzania nzima ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwanza mimi nataka kwa Tanzania nzima basi mpira sio ugomvi, mpira ni furaha. Tukiweza kuutumia kama tulivyotumia hivi, kwa kuunganika hivi, sisi malengo yetu ni makubwa, sio kwa sababu ya ushabiki tu, basi tumejikita mpaka kwenye uchumi. Ndio maana tunataka tuanzishe SACCOS kubwa ambayo tunaweza tukakopeshana, kwa sababu walio wengi humu kuna wajasiriamali wamo humu ndani. Japo tukifanya tukibatika tukalifanya lile litasogeza mbele. Sasa mimi nasi wa Tanzania kwa mikoa mingine wanaweza wakaiga kutokana na sisi ni waanzilishi hapa Bukoba, lakini na mikoa mingine inaweza ikaiga vile vile.